Na kwengineko, kamati ya kukagua miradi ya serikali nchini iliyoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta imeendeleza shughuli za kukagua miradi eneo la Pwani. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Mombasa Mariakani, Nzioka Waita, ambaye ni mmoja wa washauri wa rais, ameonyesha kuridhishwa jinsi mradi huo ambao umegharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 20 unavyoendelea. Vilevile amewaomba wawekezaji ambao kampuni zao ziko kwenye eneo ambalo barabara inafaa kupita kukubali kuchukua fidia. Ripota wetu Joseph Chacha na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa kukagua mradi wa ujenzi wa barabara kuu ya Mombasa Mariakani, Nzioka Waita ameonyesha kuridhishwa na mradi huo ambao amesema umegharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 20 na amewapongeza wahandisi wote ambao wanahusika na mradi huo.
Kuu. Kazi yetu leo imetupeleka kutoka Magongo, imetuanzia upande ya City Center kuangalia barabara inayoanza City Center inafika hapa Changamwe Interchange na inaendelea mpaka kwa Jomvu, na kuna section inaenda Mikindani na nyingine inaenda Magongo. Kazi hii yote kwa ujumla serikali imetumia karibu bilioni 20 kufanya. Ripoti ambayo tutampatia Mheshimiwa Rais ni ya kwamba hii kazi inaendelea vizuri, inaendelea shwari kwa usaidizi wa kaunti ya ugatuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Tumepeana shukrani zetu kama kamiti kwa ile usaidizi wote county government imepeana, na tunataka kuwahimiza waendelee kutusaidia, wasichoke, watusaidie pia kutatua hizi shida mbalimbali ambazo ziko hapa. Na tunataka kupongeza wahandisi ambao wamesimamia hiyo kazi, kwa sababu hiyo barabara imerahisisha usafirishaji.
Vilevile amesema kuwa mradi huu umetoa nafasi za kazi kwa Wakenya ambao sasa wamepata kipato cha kujikimu kimaisha.
Rais ametutuma pia kumpatia report kuhusu impact ambayo hizi barabara imekuwa nayo katika jamii ya kaunti za Pwani, na tunataka kuwaeleza ya kwamba hao wote unaona wataalamu na wahandisi ni Wakenya wenzetu, wale ambao wanafanya kazi za mkono hapo ni Wakenya ambazo wameajiriwa na hizi miradi, na wao wengi sasa wana njia, wamepata hela za kusaidia jamii.
Aidha, amewaomba wawekezaji ambao kampuni zao ziko kwenye eneo ambalo barabara inafaa kupita kukubali kuchukua fidia.
Na tuko na ombi kwa wale mabwenyenye ambao wako na hizi mafactory kubwa sana na wale pia ambao wamewekezaji rasilimali mbalimbali katika hii barabara, tunataka pia wafikirie kwanza nchi yao. Wale ambao wamepeleka serikali kotini, ukifika hapo kwa Jomvu na unaona barabara ina hang kwa sababu hatuwezi kukamilisha, na mtu ako na factory hapo chini na amekataa kusongesha, amekataa kupewa fidia na sijui anataka tufanyaje.
Kwa upande wake, Anthony Omach ambaye ni mhandisi anayesimamia mradi huo amesema kwamba mradi huo ambao unanuia kupunguza msongamano ambao umekuwa ukishuhudiwa umekamilika kwa asilimia 98.
Either side, so it will be two-lane dual carriageway all the way to Mariakani after the Mariakani Way Bridge. This is expected to really ease evacuation from Mombasa City and movements into Mombasa City on completion. So you will understand that from Mombasa Digo Road all the way to Mariakani is about 43 kilometers. And currently the travel time has been very high. You could take, as you have heard here, we could take even 6 hours to drive from Mariakani to Mombasa town. But with this, it is expected that the travel time will reduce to under 1 hour at completion of the project. Currently, lot 1 is more or less complete and the travel time has already drastically.
Chacha Joseph, Runinga ya BOSS, Mombasa.